Gilly Bonny Online TV.
Tumesema tunataka tuangazie hali za kisiasa nchini sambamba na kalenda za nyakati. Tunaposema kalenda za nyakati, tuna maana chaguzi ambazo ziko mbele yetu. Mtakumbuka siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 2024 kuna taarifa zilitoa vyombo vya habari zikieleza juu ya kifo cha kada mwananchi mwenzetu wa chama cha Chadema. Lakini tarehe hiyo hiyo tarehe 8 mwezi wa 9 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa tamko ambalo naomba nilinukuu. Aliagiza vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi, hakusema polisi. Kwa uzito lile jambo amesema vyombo vya ulinzi na usalama vifanye uchunguzi huru kubaini waliofanya hivi dhamira yao ni nini, na viende mbali zaidi ili kutafuta ufumbuzi na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, alisema. Aliwasihi wanaofanya uchunguzi huo kutofanya upendeleo au kumkandamiza yeyote, bali haki itendeke bila kujali itikadi za wanaofanya unyama huo. Kauli ya rais ni agizo. Kauli ya rais, Waingereza wanasema ni order. Namuona Mheshimiwa Ambali, mwenyekiti wa chama cha CCR ameingia, atajitambulisha baadaye. Kama hivyo ndivyo, kwa masiku haya machache kumekuwa na kauli zinazotamkwa na baadhi ya wanaharakati na wanasiasa wenzetu wanaosema kwamba wanajiandaa kufanya maandamano, nafikiri ni tarehe 23 mwezi wa 9 2020. Sisi tunasema vyama siku zote tumekuwa tunasema nchi iongozwe kwa mujibu wa katiba na sheria, ndio misingi yetu. Sasa kama rais anaviagiza vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa katiba na sheria, ni nani mwingine anakuja na kauli mbadala wa kupingana na agizo la rais? Tulitegemea sisi kuona kwamba vyombo vya mamlaka vinafanya uchunguzi wa kina, vinakuja na taarifa ambayo itakuwa ni matibabu kwa tatizo ambalo limekuwa likijitokeza kama ambavyo wenzetu wanavyosema. Tuwasihi Watanzania, tunawaomba wanasiasa wenzetu, wananchi kwa ujumla wake, wasitishe mara moja swala la maandamano. Maandamano ni haki ya msingi ya katiba, inatambulika hiyo, lakini unaandamana kudai nini? Kama mwenye mamlaka rais amekwisha toa maagizo, wewe unaandamana unadai nini? Unadai kwa nani? Kwa sababu obviously utaandamana kuvipinga vyombo vya serikali, utaandamana kuipinga serikali. Serikali imekwisha toa maelekezo kupitia kwa rais. Tunadai nini? Tunachokiona hapa ni janja janja ya watu kutaka kutuharibia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulisema hapa na leo tunarudia kusema, jamani, tumeshajiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji kwenda kushindanisha sera ya vyama vyetu, tukienda kufanya kampeni kwa wanachama walio na afya, wanachama walio na utimamu wa mwili, wanachama ambao watakwenda kuchagua viongozi wanaotaka kwa ujumla wake. Watanzania wa leo bado wametawaliwa na kongwa la amani katika mioyo yao. Hawako tayari kuona mivurugo ya aina yoyote inatokea. Kwa nini wanasiasa tuwe sababu ya kuonekana hata huko mtaani ukipita, nyinyi wanasiasa ndio chanzo cha vurugu nchi? Kwa nini? Na tufike sehemu tukubaliane, mtu akishakuwa kiongozi wako, mamlaka yako, tunapaswa kutii mamlaka hayo.
Sasa kama hautii, utuambie unayemtii wewe nani? Wakati tulisema ikibidi wengine wakimbilie Kenya. Sasa kama ni maagizo ya wazungu au maagizo ya watu kutoka nje, si mwende mkafanye siasa huko. Mtuache sisi ambao tumekubali kuchagua amani. Niwaombe Watanzania kwa ujumla wasikubali kuingia katika mkumbo wa maandamano haya, bali watumie muda wao kujiandaa kugombea nafasi ambazo ziko mbele yetu, watumie muda wao kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, watumie muda wao kwenda kuchagua viongozi sahihi katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
Nilivyozungumza mwenyekiti wangu, swala la maandamano ni swala la msingi kabisa, kwa sababu ni swala la kikatiba. Ukisoma ibara ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa fursa ya watu kukutana, kukusanyika na mambo yote ikiwemo na haya. Ni swala la msingi kabisa. Lakini swala la maandamano linahitaji kuwa na dhamira ya kweli. Tunakwenda kufanya maandamano kwa ajili gani? Tukiwa tuna sababu kufanya maandamano, tunaweza tukafanya maandamano kwa sababu ni swala liko kisheria na linaruhusiwa. Lakini tunachosema ni kwamba tunachoangalia sisi, tunaangalia usalama wa watu wetu, usalama wa nchi yetu, lakini pia tunaangalia umuhimu wa mambo tulionayo mbele na tulionayo sasa. Ndugu wa Tanzania pamoja na wananchi na vijana wa Kitanzania, tumesikia wenzetu ni wanasiasa wenzetu wakiwa wanazungumzia swala la kutaka kuleta Scotland Yard, wanaotaka Scotland Yard waje kufanya uchunguzi na nini. Hayo yatafika, kuna hatua bado. Kwanza mambo haya yako ndani, hakuna chombo, vyombo vyetu viko kazini na bado vyombo hivi havijasema kwamba vimeshindwa. Kwa hiyo bado vipo kazini, na nyie mnafahamu wa Tanzania kwamba kauli ya rais ni agizo zito sana, na rais ameguswa na haya yanayotokea katika nchi hii, hakuna anayefurahia. Lakini kwa sababu kuna vyombo rasmi ambavyo vimepewa mamlaka hayo, sasa vyombo hivyo bado vimepewa kazi na viko kazini. Leo unaitisha maandamano, maana yake ni kwamba unakwenda kumaliza, yani kutaka kuvunja ile kauli ya rais isifanye kazi kwa utaratibu ambao tunataka tupate ukweli. Mashaka tunayopata kwamba je, ni kwa nini wanataka sasa kufanya maandamano? Lengo ni kuzuia vyombo visifanye kazi ili tusimjue nani ambaye wao hawataki ajulikane. Lakini naomba niseme swala la kuita vyombo vya kimataifa. Unapoleta vyombo vya kimataifa ndani ya nchi, maana yake ni kwamba unaiambia dunia kwamba umeshindwa kufanya lile ambalo lipo ndani ya uwezo wako. Nchi hii ni kama familia. Leo hii hauwezi kuwa unatoa mambo yako ya ndani kila dakika kupeleka nje. Maana yake unaonyesha watu kwamba ndani kwako hakuna stability ya nchi hiyo. Mimi naomba niwaambie Watanzania kwamba na vijana wa Tanzania pamoja na wenzetu wa Chadema, tuwe na subira. Rais kwa hekima kubwa baada ya kuguswa ameamua kuelekeza vyombo vya ulinzi na usalama vishughulikie swala hili na kuleta majibu. Na akisema vyombo vya ulinzi na usalama hakumaanisha jeshi la polisi, amemaanisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ambayo ni moja kati ya vyombo ambavyo tunavitarajia na tunategemea sisi wote kwamba ndio vinatulinda. Sasa mimi napenda kunukuu misemo ya wanafilosofia. Kuna mwanafilosofia mmoja anaitwa Socrates. Aliwahi kusema kwamba always politicians are thinking on how to win the next election, lakini citizens are thinking on how to protect the next generation. Watu wanafikiria kushinda uchaguzi, lakini watu wenye hekima wanatakiwa kulinda kizazi kijacho. Tunapokwenda kupeleka hii nchi katika maandamano, maana yake tunakwenda kuwaumiza vijana ambao ni kizazi kijacho. Lakini pia aliongeza akasema Socrates, the aim is not only to win election. When you do politics, the aim is not only to win election, but sometimes to teach the people on how they can govern their government. Wakati mwingine sio lazima tushinde. Unaweza kufanya siasa ukiwa unatoa mafunzo ya kuwaeleza watu jinsi gani unaweza wakashiriki katika tawala zao. Si mpaka tushinde. Ndio maana uchaguzi una rais anagombea mmoja na anashinda mmoja hata kama tulikuwa 17. Kwa hiyo maana yake wale ambao hawakushinda walikuwa wametoa mafunzo na elimu kwa watu wao katika jamii yao. Sio lazima kila mtu ashinde. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tusivuruge chaguzi na mambo yaliyopo ndani mbele yetu. Kwa sababu leo hii tunapozungumza hapa ni kwamba tuna mambo ya msingi. Leo hii kutokana na ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo imekwisha kutangazwa, kuna baadhi ya matukio yanaendelea leo hii na kesho na kesho kutwa yanaendelea kuwepo. Tunapoingiza watu katika fujo, maana yake ile ratiba iliyotangazwa itakuwa haiwezi kwenda sawa sawa. Lakini pia daftari linaendelea kuandikwa. Kwa hiyo kutakuwa kuna matatizo. Sasa Kama tunaamua sisi kuingiza watu kwenye maandamano kama wanasiasa, tunataka wananchi wasiende kushughulika na shughuli zao za maendeleo, lakini wasishughulike kwenye mambo haya. Lengo ni nini sasa? Labda wanatamani walioko madarakani waendelee kuwa madarakani kwa muda mrefu. Hii ndio shida ambayo tunaiona kwa wenzetu. Kama uchaguzi tayari umeshatangazwa, badala ya kwenda kuwafanya watu wawe tayari kwa uchaguzi, tunakwenda kuwafanya watu wawe kwenye wajiandae kwenda kuvuruga huo uchaguzi. Mimi nawashauri wa Tanzania, vijana wa Tanzania na wenzetu wa Chadema. Mimi najua wenzetu wana hekima kubwa sana, lakini hebu watafakari. Kama rais amesema, na kama kuna jambo lolote lile la msingi, wanasiasa tunatakiwa tukae jukwani, tukae kwenye meza, tujadili, tuzungumze kama taifa, shida ni nini. Lakini kama tutaamua tu maandamano, kesho kutwa kila mtu akiitisha maandamano, vyama viko 19, nchi hii nani atashughulika na nchi hii? Kwa hiyo naomba tuamini vyombo vya serikali ambavyo vimepewa mamlaka, lakini tuamini kwamba rais ameguswa kuliko hata sisi, ndio maana ameamua kusimama na kusema sasa natuma vyombo viingie kazini. Ndugu wa Tanzania na vijana, tafadhalini sana muwe makini. Maandamano haya kama lengo lake ni kukemea kila mtu mpaka dunia, mpaka watu wa kimataifa wameshakemea. Kwa hiyo tunaomba na sisi leo hapa tunakemea hayo yaliyotokea, na tunaomba vyombo vifanye kazi kwa utaratibu, na swala la uchunguzi sio swala la overnight. Ni lazima kuwe kuna taratibu na watachukua muda. Mkilazimisha hawa watu wafanye kazi leo na majibu kesho, watawataja watu ambao si wenyewe, watakosea, itabidi walazimishe kusema ni fulani, itakuwa tujapata ukweli. Baada ya kusema hayo, naomba niombe Watanzania kwamba tuhakikishe kwamba sisi ni sehemu ya amani na usalama wa nchi yetu. Siasa zipo, vyama hivi ni sehemu tu ya nchi, na sisi kama wanasiasa si mwisho wa nchi hii. Bado kuna watu wengi ambao hawapo ndani ya siasa, lakini wana hamu na hali kubwa ya kuhakikisha kwamba wao ndio wawekaji mamlaka na madaraka ya watu katika nchi hii. Kwa hiyo siasa isiwe chanzo cha kuvuruga amani ya nchi yetu. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.